Nilipokuwa kata ya Kibamba, kila sikukuu nilikula na wajane, nilikula na yatima, nilikula na walemavu. Sasa leo nimekwenda kupewa jimbo, ndugu zangu, nitakwenda kula na wajane, yatima na walemavu katika sikukuu zote ambazo tunaamini kwamba kwa mwaka zinafahamika. Huwezi kupata kiongozi yeyote anayethamini na kuwajali wajane, yatima na walemavu. Ndugu zangu, jambo la tatu, tunajua tunayo mikopo ambayo mikopo hiyo ni 10% kutoka kwenye chanzo cha mapato kutokana na kodi za wananchi wa jimbo la Kibamba. Ninaamini madiwani tuliomaliza muda wetu, na leo mkienda kunipa nafasi ya ubunge, nitakwenda kuhakikisha na madiwani na diwani wenu huyu ambaye mnakwenda kumpa kura nyingi, kuhakikisha wakina mama mnapata mikopo ya kutosha, vijana mnapata mikopo ya kutosha, lakini na walemavu pia mnakwenda kupata mikopo ya kutosha. Ninaomba ndugu zangu mkatupe kura nyingi ili tuhakikishe haya tunayozungumza tunakwenda kuyatimiza na kuyatekeleza. Jambo la nne, kuna bima za wazee. Nikiwa kata ya Kibamba, zaidi ya wazee 150 walipata bima za afya, na mnapokwenda kunipa nafasi nyingine, nafasi ya ubunge, ndugu zangu wana wa Goba, ndani ya mitaa 8 itakwenda kuhakikisha wazee wangu tunasimamia swala la bima kama ambavyo walipata bima kwa ufinyu, tunakwenda kusimamia mtakapokwenda kunipa nafasi ya ubunge na kumpa diwani wangu wa kata hii ya Goba, tunakwenda kusimamia bima kwa ajili ya wazee. Na jambo la tano ambalo Mheshimiwa John Mnyika ameniachia katika mambo manne, jambo la tano, ninajua kuna changamoto ya barabara zetu za ndani kwa muda mrefu sana. Wakati tunaingia katika manispaa hii ya Ubungo, barabara za ndani zilikuwa chini ya madiwani, lakini baadaye serikali kuu ikatengeneza chombo kinaitwa TARURA, kikaanza kusimamia barabara, na mwisho wa siku hawakufanikiwa kwa asilimia sana sana, inaweza ikawa ni asilimia kama 15 au 20. Sasa basi, ndugu zangu, mtakapokwenda kunichagua nikawa mbunge wenu, nitahakikisha barabara zote za ndani pasipo kusubiria TARURA. Kule Kibamba, wakati nikiwa diwani, nilikuwa na uwezo wa kuchonga barabara pamoja na posho yangu ndogo ya diwani, lakini mkienda kunipa nafasi ya ubunge, nitakuwa na uwezo wa kushirikiana na wadau mbalimbali ndani ya kata, wadau mbalimbali ndani ya mitaa yetu, nikaongeza nguvu yangu, tukakodisha greda na tukachonga barabara ndani ya mitaa yote 8 katika kata yetu ya Goba. Ninaomba mkanipe kura nyingi ndugu zangu, ili haya ninayozungumza nikayatekeleze kwa wananchi wa kata ya Goba ndani ya mitaa 8. Lakini jambo la sita ambalo Mheshimiwa Mnyika ameniambia, ninatambua kata ya Goba kuna baadhi ya maeneo wananchi wanapata shida katika habari ya madaraja, katika habari ya vivuko. Ndugu zangu, Mheshimiwa Mnyika amenielezeshea maeneo ambayo yamebakia katika madaraja pamoja na vivuko. Inaomba mkanipe kura nyingi siku ya tarehe 28 na mkampe kura nyingi sana diwani wa kata hii, ili tukaunganishe nguvu ya pamoja tuweze kuyatekeleza haya ambayo tunawaahidi mbele yenu. Lakini jambo la saba ambalo Mheshimiwa Mnyika ameniachia ndugu zangu wa kata ya Goba, kwanza niwakumbushe Mheshimiwa John Mnyika ambaye ameniachia nafasi yake, ndiye alikuwa mbunge wa kwanza kutetea na kupigania maji kwa Mtandao mkubwa wa maji ni Mheshimiwa John Mnyika ambaye tunaamini kwamba alisimama na kuhakikisha baadhi ya maeneo maji yapo ya kutosha, lakini ameniambia kwamba kuna baadhi ya mitaa kuna changamoto za maji, mtandao wa maji haujafika. Ninaomba ndugu zangu mkanichague, mkanipe kula nyingi, ili tukawatue wakina mama ndoo ambao wamekuwa wakipata shida kwa muda mrefu. Na kama nilivyosema kwamba nitakuwa mnyenyekevu, nitapita mtaa kwa mtaa kuhakikisha kwamba wakina mama changamoto ya maji inaisha. Peoples, peoples. Jambo la nane, natambua kata ya Goba ndani ya mitaa 8 kuna zoezi la urasimishaji ambalo linaendelea, lakini baadhi ya mitaa linakwenda kwa kusuasua. Niwahakikishie kabisa kwamba Mheshimiwa diwani amezungumza na mimi niwahakikishie kwamba mtakapokwenda kutupa madaraka tukampata diwani wa kata ya Goba na mkanichagua kuwa mbunge wenu, tunakwenda kukimbiza zoezi lile la urasimishaji ili kusudi wananchi wote wa kata ya Goba mitaa 8 wawe na hatimiliki ya viwanja vyao, wawe na hatimiliki ya nyumba zao, ili pindi wanapokwenda benki kwa ajili ya kuchukua mikopo iweze kuwasaidia kwa namna ya haraka. Ndugu zangu, hilo linakwenda kulitekeleza, hilo linakwenda kulitekeleza. Niwaombe sana, wangapi wanasema kwamba siku tarehe 28 watakwenda kupiga kura nyingi kwa mheshimiwa mbunge wao wa jimbo la Kibamba Mgao Ernest?